Kutoka mkoani Mbeya tuelekee kanda ya Ziwa mkoani Mwanza ambapo wilaya ya Ukerewe imetakiwa kuongeza bidii kudhibiti uvuvi haramu, huku mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo akisema watafanya msako wa nyumba hadi nyumba kuwataka wamiliki wa zana haramu kusalimisha zana hizo kwa lazima baada ya muda wa hiari kumalizika. Akizungumza mara baada ya kuteketeza zana za uvuvi haramu zenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 93, mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella amesema Ukerewe ni miongoni mwa maeneo yaliyoshamiri kwa vitendo vya uvuvi haramu. Taarifa zaidi na Reginald Ndesika kutoka mkoani Mwanza.
Wilaya ya Ukerewe imetangaza vita dhidi ya uvuvi haramu ambapo wale wote wanaomiliki zana za uvuvi haramu watatakiwa kusalimisha zana hizo kwa lazima kupitia msako wa nyumba hadi nyumba baada ya muda wa hiari wa kusalimisha silaha hizo kumalizika.
Tuna jumla ya wamiliki wa zana haramu za uvuvi 1176 na zoezi la kuwakamata na kuwafikisha mahakamani linafuata baada ya zoezi la kuteketeza zana hizo zilizosalimishwa kukamilika kabla ya tarehe 25 mwezi wa 11 2016. Baada ya zoezi la kuteketeza zana haramu za uvuvi zilizosalimishwa kwa hiari kukamilika, kinachofuata ni kwenda nyumba hadi nyumba kuwataka wamiliki kusalimisha zana kulingana na orodha ya wamiliki wa zana haramu za uvuvi tulionayo kutoka maeneo mbalimbali ya wilaya yetu, na atakaye kaidi atafikishwa katika vyombo vya sheria.
Akizungumza na TBC, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Ukerewe Frank Bahati amesema halmashauri inaandaa mpango mahususi wa kuhakikisha inakomesha kabisa uvuvi haramu.
Kule visiwani kuna wale wasimamizi wa zile kambi za uvuvi. Kwa hiyo tutawashirikisha kuona namna gani tutatatua ile tatizo, kwa sababu kwa kiwango kikubwa wanawasimamia wale wanaoshughulika na shughuli hizi za uvuvi, ambao kwa namna moja au nyingine tunaamini wanawafahamu washirika wa uvuvi haramu.
Akiwa wilayani Ukerewe hivi karibuni, mkuu wa mkoa huo John Mongella ameteketeza zana za uvuvi haramu zilizokamatwa kupitia doria na vikundi vya usimamizi wa rasilimali ziwani BMU.
Kubwa ni kwamba Ukerewe ni sehemu mojawapo ambayo ina uvuvi haramu mkubwa sana kutokana na asili yake ya kuwa kisiwa. Kwa mkuu wa wilaya na timu yake, vyombo vya ulinzi na usalama, mkurugenzi na timu yako, pamoja na haya tuliyofanya, bado kuna kazi kubwa ya kufanya. Kwa sababu mimi kila siku napata message kuwa mkoa unasema timba huku bwana zipo, mtendaji wa kijiji ndio muhusika mkubwa hapa analinda. Kwa hiyo lazima hili tulisimamie kwa karibu, na yoyote yule, haswa mtendaji wa serikali akikutwa anashiriki, ni hapo hapo tunamalizana naye, taratibu zikamilishwe, tuachane naye.
Mpaka sasa wilaya ya Ukerewe imeteketeza zana za uvuvi haramu 428 zilizosalimishwa kwa hiari na zile zilizokamatwa kupitia doria, yakiwemo makokoro ya sangara, makokoro ya vyambo, nyavu za timba na katuli, vyote vikiwa na thamani ya zaidi ya shilingi milioni 226. Reginald Ndesika, TBC, Ukerewe.